Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to Mutuma M'NAIROBI official YouTube channel. Na niko hapa. Najua wengi sana wanajua hii background, wanajua ni ya Big Man Steve. Tulikuwa hapa hivi na yeye interview, lakini sasa nikaona hapa siwezi toka kwa sababu pia kuna rafiki mwingine wangu hapa hivi amefika na nataka tupige story na yeye. Watu wengi sana wanajua sura yake, ni mtu amekuwa akionekana sana kwenye mitandao na pia kwenye TV. Ni jamaa ambaye anajua kuna story ambayo anaweza tuchapia hapa hivi, akituambia pia mambo ambayo anafanya kwa sasa hivi ni mambo kama gani, life inaendeleaje. So ni aje bro?
Poa poa tu.
Ehe.
Kwa majina naitwa Faustine Lipuku ya. Most wananijua kama Baba T, eh.
Ehe.
Baba Talisha. So niko poa. I'm glad you invited me to this place, yeah.
Karibu sana Faustine ama Baba T.
Yeah, asante sana.
Na sasa tukiongea Baba T, before hata tuende mbali, Talisha kwa wapi?
Talisha ako tu. Sahii anakula, najua anakula.
Unajua anakula na hata.
That is one thing I'm sure about. But ako home sahi. Mi nakaa Ruaka ya. So most of the time kama niko na shughuli kama leo nimekuja hapa ni siwezi kuja naye juu yeye husumbua sana ya. So huwa namwacha rafiki yangu huko anakaa naye. Or kama hata mimi mwenyewe siko, brother Milkah ako, we have a lot of friends wenye hukuja wanakaa naye. The trusted ones, unajua ni mtu huyu unaona.
Yeah, ni mtu hiyo.
So hauwezi tu achia mtoto mtu yoyote. So unamwachia mtu specifically unajua anaweza kaa naye. Yeah.
Talking about Talisha kupenda kukula, ni chakula gani anapenda sana?
We, chai. Unajua ni Mluhya. Talisha ana kitu specifically anapenda, but ukimwambia anapenda chai, anakula ugali sana, anakula anything.
Ehe.
Ile kitu hakuli tu, sijui, hakuna kitu yeye hajai acha kukula.
Anakulanga kila kitu.
Hii hukula anything. So long as it's food, she eats, yeah. Because there's a time she could not even eat, yeah. There's a time she could not eat, she could not drink. Actually, she was being fed in a pipe. So right now akikula mazee mi sina shida na hata akikula hivyo. So ni kuprovide tu, being a dad you have to provide, yeah. So I'm glad she's eating, and mtoto akikula ni baraka, unaona. Sasa ni mwili tu ye ni kunona tu.
And talking about Talisha, by the way, nimependa kitu moja vile unasema unafurahia sana akikula. Hata mimi nimesikia vizuri sana kusikia kwamba saizi anakula fiti, anakula kila kitu.
Sasa hiyo anakula vibaya sana, yeah.
Ehe.
You know, as a kid, ukiona mtoto kama, ukitaka tu kujua mtoto ni msick ama mtoto hayuko poa, first thing you'll notice ni eating habitat, yeah. As in ukiona akona change, slight change tu kidogo. Like Talisha akigonjeka mimi naweza jua haraka sana juu appetite yake yote huenda. Like she anakwanga tu dormant, ule mtoto mwenye ukiangalia tu unajua huyu kuna kasoro mahali, unaona. Juu every time kama sahii naweza, for example sahii naweza patia chakula tuseme ugali ama nimempatia chai. Mimi sijakula saa hiyo. That is like right now after 15 minutes mimi nitoe chakula yangu nataka kuanza kukula, atakuja baba chakula. So pia anataka kukula. Bado ukikaa kidogo hata mgeni akuje tena, Talisha tena atakuja tena kukula. So hey, maisha ya watoto, but it's good, yeah, it's good.
It feels good to be a father. Na naona unabambika sana.
Hey, being a father is the greatest thing, mazee. Sijui kama ni baba, but as for me, so far so good. Experience, nothing comes on like on a silver platter, unaona, eh? Na being a father does not guarantee like everything will just be smooth, yeah. You have to, fatherhood ina consist na vitu mingi sana, yeah. Being a father and a young father, we have a lot of challenges, yeah. Tuko na mashida kadhaa, but then you have to take up the role, yeah? Being a responsible dad, you have to take up that ile role of being a dad, unaona, eh? Not zile vitu sijua vile baba zetu wanatupenda. You have seen your parents struggle to raise you, as in kusomesha plus everything, kuvalisha, vitu kama hizo, yeah. So as for me naweza sema role model wangu ni baba yangu. So from my dad, at least nataka kuna vitu zingine baba yangu hakuwahi nifanyia, nilikuwa natamani anifanyie, sasa mimi nitafanyia mtoto wangu. That's why nafanyia vitu mostly. Actually me, there's nothing anything I do right now is just because of Talisha, yeah? I'm working because of her. I'm hustling out here because of her. I'm doing everything to dress her, at least to provide that shelter, to pay rent and to pay all those bills, because yani huyo tu mtoto, unaona. So fatherhood is the best thing. And as for me, kama kuna any young father mazee, I know life is hard, yeah. Life is very hard, by the way, yeah.
Unajua kila mtu ako na struggle yake, hata ule mwenye ako na pesa, kila mtu ako na struggle yake. But as for me, what I believe in is that hard work sometimes, ile determination and praying, yeah. Wacha nikushow, prayers do work, yeah. As for me, you cannot, even this interview that we are doing here right now, yeah, even the anything you do without a prayer, sometimes unaweza put all efforts, lakini kuna kitu moja una lack, maybe ni prayer. So mi nashukurungu Mungu sana because with everything Mungu ndo anakutake through each and every step, yeah. Raising that child until where she is right now without, unaona vitu zingine, mafamily sijui kuja, sijui nini, relatives kusaidia, yeah. So as for me, I really thank God, and fatherhood is taking me so well, yeah.
Good. Unajua kitu moja napenda na Faustine, anajua kuongea. Hiyo ndio kitu napenda naye sana because anajua kupatia story na of course nafurahia sana because ananipatia, actually hata anafanya kazi yangu inakuwa rahisi because ananipatia content yote. Anyway, talking about Talisha, umetuambia, tumeongea mambo ya Talisha, and by the way, before I ask the next question, how old is Talisha?
Hey, we just celebrated Talisha's birthday, the fourth birthday, ilikuwa last month, yeah? I guess if you go to my YouTube channel, MalkiaFaustine, you'll get to see how the birthday was. Hey, it was the best, mazee. Sahi hakuna hata, hey, okay, tulikuwa tunaonangizwa birthday za maselebu huku hivi, sijui, sielewa tu vile maselebu birthday za watu wao huweza, eh. So mimi nikasema, we, hata mimi sijai, but then me I've never done a birthday, yeah? Me myself sijaifanya birthday at birthday.
Wewe hujaifanya birthday yako?
Hata kwetu sijaifanyiwa, like hata we, hata sahii sijui kama nakumbuka nilizaliwa when. But we did Talisha's fourth birthday, ilikuwa recently. We did it at hapa Juja Seagull, and it was good, it ilikuwa perfect. People came and friends came. We did a very big party, cake zilikuwa, gift zikakuja, and she really loved it. Akikuwa mtu mkubwa atakuwa anaona vitu kama hizo. Unajua sisi we just parents, yeah? We just trying to make at least hizo ni memories, unaona. Sasa hii hata mtoto anaweza kosa kuelewa, lakini akikuwa mkubwa atakuwa anajua, mazee, hata kama baba yangu sasa anakosa, kuna siku alikuwa ananifanyia hizi vitu zote, na si eti kama umekosa tu hutaki kufanya, unaona. Sometimes you just lack, yeah? But then if you are in that position or capabilities, like uko na ile, nasema ni opportunity, ukipata any opportunity you have to grab it, yeah. So as for me, if I'm in that position to do such an event for her, then I should just do it. Sasa nani mwingine atamfanyia? Yeah, because Talisha hakuna mtu mwenye ako, ni mimi tu.
Ni wewe tu uko na yeye full time.
Yeah, hawezi nikataa, hawezi nitoka, mi siwezi mtoka.
Wewe ndio unafanya kila kitu.
Sasa ni tuko tu.
Mko tu hamwezi tokana, hawezi kutoka, hawezi mtoka.
Tuko tu.
And by the way, Faustine, before sasa tuingie kwa hiyo part ingine, because I want to know unafanya nini siku hizi, what are you up to, na unaanga pia ukifanya vlogging. So kuna mtu anaweza kuwa anaangalia hapa hivi anashindwa, huyu jamaa ameingia kwa interview, umeanza kuongea stories za Talisha and all that, story nyingi nyingi, Talisha amekuwa na birthday. Who is this Faustine? Ni kitu gani ambacho kilifanya Faustine akaingia kwa limelight na watu wengi sana wakamjua? What really happened?
Okay, so first, yeah, my story is a little bit long and complicated, but then it's a sad one also. But then in everything we have to thank God, yeah, because sometimes you really don't know what God has for you, yeah. So as for me, hey, miaka zimekimbia by the way. 2020 ni
By the way, tuko miaka ngapi sahi?
2 years bana, eh?
2 years.
Like, okay, sahi ni 1 year with some months hivi, yeah. So what made nikakuwa Baba Talisha, like Baba Talisha akajulikana sana, yeah? So as for me, it was an unfortunate event, yeah? So it was back 2020, yeah? That is on 15th of August 2020, yeah? So it was just like any normal day, like sasa hivi vile nimekupigia simu, bro, niko natoka Ruaka, niko na kam, so si unanigojea, then over a sudden unasikia Faustine angeweza kufika, hata yuko amebakia kwa barabara. So what happened was, it was a very lovely morning, ilikuwa Saturday, yeah? So the week was just good. Tulikuwa okay, sasa hata watu wajui Mama Milkah, Mama Talisha, yeah? So my late wife alikuwa anaitwa Malkia. So we used to stay with her. By the way, I used to stay hapa chini hapa Githurai, yeah? Githurai 45, yeah. So it was just a beautiful morning. Tuliamka asubuhi. Nilikuwa na picha za clients, I guess, yeah. So that morning I woke up so early in the morning na acha nikusaidie kushika hii kidogo juu itakuwa refu.
Okay, sawa sawa.
So it was just an early morning na tukaamka. Mi niliamka mapema sana because the same previous night tulikuwa tumeplan na Milkah will be going to Runda, because the previous day, hiyo Friday, nilikuwa nimefanya shoot Runda.
Then nikasahau huko betri yangu ya kamera. Yeah, so nikapigia huyo boy alikuwa anaitwa Javier, so ni beshte yangu. So nikapigia simu nikawashow, wenyewe ndo alinipigia simu akaniambia kuna betri yako umesahau huku, but then there's no problem, you can just pick it tomorrow, yeah. So that is when I think hiyo place nilienda ilikuwa imeweza kabisa, unajua ni Runda, ilikuwa imeweza kabisa. So nikasema why, because we tujaichukua picha za family and everything like that, inaweza kuwa poa juu ile hao ilikuwa imeweza mbaya sana, ile nyumba iko na mastairs ukipanda juu hivyo. So nikaamua acha tena na Milka huko next day na Talisha, we have some family photos because ilikuwa long, unajua COVID ilikuwa imeingia, so wasee walikuwa wanatembea plus everything like that, yeah. And the previous ilikuwa kama Wednesday nilipewa gari na beshte yangu huko side za Lavington, ni Kileleshwa, yeah. So walikuwa clients by the way, very good friends of mine, walikuwa wameenda trip, walikuwa wameenda Mombasa. Sasa mi ndio nilikuwanga official photographer, so I could not make to go to Mombasa, yeah. But nikawambia mazimi kuniachia gari saa tu natamani hata kwenda kutembea na wife nje, unaona, yeah. So wakaniachia gari, wakaniambia there's no problem, gari tutakuachia, then tukirudi on Monday you can just give, utaleta gari home, unaona. So that is what happened. Nikakaa na gari, tulikuwa tunatembea hata hiyo Thursday nilikuwa na gari, Friday walikuwa wanatoka hiyo Friday I guess, nikaenda huko morning, but then nikarudi nikaambia Milkah, ala nimeenda huko wakaniacha gari, sasa kitu tutafanya kesho tunaweza enda kwa Havi, but tukitoka kwa Havi after photoshoot kuna kazi fulani nilikuwa nimeitiwa side za Juja Farm kwenda kupiga picha fulani, unaona. So that is what happened and tukakuwa psyched on Saturday tunaenda kufanya ni kupiga picha zetu za family, then baadaye tuende hiyo shughuli ingine ya kupiga picha. Because initially the plan was we go to Two Rivers maybe just for family hangout, then turudi home, unaona. So we went to early in the morning, mimi niliamka nikaanza kuedit picha. Hiyo asubuhi Milkah akakuja akakaa na mimi kwa kiti penye nilikuwa naeditia picha, akalala hapo kidogo na katoka. Nikamwambia, hey babe, unajua kila time nilikuwa ananitanga, mimi hakuwa niita jina yangu ati Faustine ama nini ama hata Baba Talisha, ilikuwa awkward sana, alikuwa ananitanga tu Be. So hata every time Talisha alikuwa anasikianga juu mama yake ananiitanga Be, kila time alikuwa ananiambianga, alikuwa ananitanga mimi Be.
Talisha anakuitaje?
Talisha alikuwa ananitanga Be. So hiyo morning nikamwambia Milkah, hey, we rudi tu doze juu hizi picha sioni zikiisha saa hii. So nikaedit picha until kitu 8. I had a cousin of mine ananiita mimi uncle, si hata cousin, ni nephew, yeah. So kuna mount fulani, mi ama photographer ama videographer, so kuna shoot nilikuwa nimefanya previously na Milkah, yeah. So ilikuwa na Thursday tulifanya hiyo shoot ilikuwa na Wednesday tulifanya hiyo shoot hapa tu Githu, around Githu. There's a friend of Milkah nilikuwa nimeenda kufanya shoot. So hizo picha alikuwa amenitumia picha kama mbili ni mount alafu nimpelekee kwake ni mount. So I waited for that nephew of mine akuje, nikapeleka picha nikamount, then nikarudi tukatoka na Milkah, because nikimwacha nilimshow what you have to do, utengeneze tu Talisha, then I come back tutoke tukaa tumeenda, unaona. So when I came back indeed Milkah alikuwa amemaliza hizo vitu zote, but sasa nilikuwa nimemwambia pack nguo zake, yeye hajapack nguo zake, na tena kuna nguo zingine nilikuwa nimembuyia. So hata kuchukua hizo manguo akavaa tu ni zinaitwa kama stretch ama nini, zile nguo shika madem kidogo hivi, and then hizo tights, yeah, tights, yeah.
Tight stretch hizo.
Alikuwa anaipenda sana ya black, alafu iko na madoadoa fulani hivi. So nikamuuliza mbona be hizo nguo zingine haziko? Ah, twende tu. Akachukua hizo tops mbili za kuibadilisha, ya yellow moja na ingine ilikuwa ya color purple purple hivi, yeah. So si tukatoka tukacha hapo caretaker mwenye tulikuwa tunaishinga hapo hiyo apartment na dem fulani hapa alikuwa anaitwa Aisha, yeah. So they were there, tukawaambia bye, si tunaenda shoot, zitarudi jioni, yeah. So we went for the shoot, tukafika Runda. So on the way mazee, kwa gari Milkah anaimba, sasa hajai imba hivyo guy. Though anapendanga kuimba, alikuwa anapenda sana kuimba.
Okay.
Hata alikuwa ametwanga ngoma, ukienda kwa channels zingine si hatu that time hata tulikuwa tunaekanga ngoma kwa channel, YouTube channel yetu.
Yeah.
Of course I had a YouTube channel. Hata tukivlog vlog yanga kwanza kwa YouTube sasa iko ile serious, ilikuwa yangu na Milkah. Milkah alikuwa kama makeup artist, mimi nilikuwa hiyo photographer sasa. Ya hata bado iko hadi saa hii. So what we did, tukafika huko on the way Milkah alikuwa ananiimbia ngoma. So unajua tu vile dem na boy mko na mtu yako hapo nyuma, so ni ile furaha tu unaona eh. We went tukafanya shoot place, tulifika around kitu saa 6 hivi, tukafanya shoot until kitu around saa 9 huko. So because sasa tulikuwa tushamaliza picha, sasa ikabidi tutoke. Guess tulitoka hapa around saa 9 hivi, ya. So nikapiga the boy, tulikuwa tunaenda shoot ya nyanya hao, walikuwa na celebrate the 50th anniversary, ya. Ilikuwa Juja Farm.
So on our way tukaenda kwa West, kuna rafiki yetu mwingine hapo. Milkah alikuwa anawasaidia in 1 2 3 things. Mapenzi pia, character development pia iko ya. So Milkah tulikuwa tuna advice kitu ya kufanya. So yeah, tukapitia hapo kidogo, tukapata huyo dem Milkah kaongea ongea na yeye kidogo, tukatoka tukaenda Juja. So the place whereby tulikuwa tunaenda Juja ni place ingine, Juja Farm. So usiji kushaenda Juja Farm, ni place ingine huko ndani na ni mbali kiasi kutoka hapo Juja, hata unaenda kitu kama around 15 kilometers ama 10 huko hivi.
Eh, Juja Farm huko, nishakuwa huko. Ni mbali sana.
So tulikuwa tunapotea potea juu hao sasa tukawapigia simu tena network ni shida huko. Si ilikuwa naambia Milkah, mazee, hii place hata tuache tu juu kama simu ya huyu msee tunampigia sasa anashika. Anatuambia sijua kwa barabara, na bado tena tukifika hapo tena hako. So actually hata vile after tumefika karibu kwa hiyo church alikuwa ametuambia tuna wanaishi hapo. Ilikuwa tu bahati ya Mungu ni Uber akatoka. Juu mimi nilikuwa naambia Milkah, mimi sidhani hapa kataka. Juu sasa tujui tuko wapi, tumefika mwisho, unaona. Turudi tu home. Akasema, hebu jaribu kumpigia mara mwisho. Kupiga mara mwisho Uber akashika simu. That time Talisha, by then Talisha alikuwa amedozi. Na tulikuwa tuko njaa vibaya sana, juu hatukuwa tumedishi. So tukaenda tukafanya hiyo shoot, tukaingizwa hapo. Ilikuwa around sasa kitu around 6 hapo hivi.
So ishafika 6 sasa.
Ishafika 6. Tulifika hapo around 5, 5:40, 5:30 hapo hivi. Nikaanza shoot, nikatoa kamera, nikapiga picha. Actually tulifika late kama wanataka kwanza sasa kata cake ya. So hiyo time nakumbuka hata kuna video fulani nilai postingi kwa Facebook yangu, ukienda back then Milkah alikuwa anaimba akikulishwa keki. Talisha yeye bado alikuwa na dozi. Jo, Talisha alimaliza akamka baadaye akapata pale watu wengine akaanza kucheza cheza nao ya. So hivyo tukamaliza shoot, hiyo event ikaisha round, tukakula hizo mamitura za Wakikuyu hizo zote, si unajua tu hizo vitu zote, hizo masherehe vile watu hutuanga ya.
Eh, vile watu hupiga sherehe.
Wakikuyu hutuanga sherehe mazee. So hapo ndio Milkah akaanza kuniambia, oh, vitu kama hizo ndio mtakuwa mnakula sijui ukikuja kwetu kutoa mahari, vitu kama hizo, unaona. Zile tu stories tunaelewa because she was so happy. But then that day she was super happy. Like alikuwa anaimba all through kwa barabara, oh. Ako tu pale, yani sometimes you never know some things mazee. Because hata previous night alikuwa super happy. Vitu anakuambia tu hata hiyo day nikifikanga pale, yani vitu tu mingi like vitu mob unacheki, kuna vitu zingine zinaitwanga kama signs, unaona, lakini huwezingi ona. Juu hiyo day nikifika previously hiyo Friday ufika kwa nyumba nafungua laptop, so zile adverts zinakujanga kwa mabrowser, sijui hizo za tuko sijui nini, hata kuna msali na kulipia mahari bibi yake kama amekufa, unaona vitu kama hizo. Na actually hiyo time Milkah naye alikuwa anapika. So nakuja namwambia, babe, umesikia story? Akaniuliza, kwani wewe huwezi? Mimi nikamwambia mimi ni news tu, like nimeona hapa ni kitu tu imepita kwa laptop, unaona. So like ikapass tu hivyo, unaona.
Ikapita tu hivyo hiyo.
Like ni hivyo tu, ni kitu nimeona ika pop up kwa laptop hivyo. Nikamwambia kuna jamaa ameenda kulipa mahari kama bibi yake hayuko, unaona. Akaniambia kwani wewe huwezi, unaona. Vitu tu kama hizo, unaona. So tukafika huko hiyo day it was the happiest day of our life maze, hiyo day, unaona. So tukatoka hapo, event ilisha around kitu 7 ya. Ilisha around kitu 7:15, 7:20, 7:30 hapo. I can't remember but ilikuwa around 7:30 hapo hivi. So tukatoka because the boys walikuwa na ka somewhere hapa inaitwa hapa Cleox inaitwa aje?
Climax hapo before uingie, before ufike KU.
Hiyo estate iko hapo. Wacheki kuna estate fulani iko hapo inaitwanga nimesahau jina but hapo tu Clayworks. Hiyo estate iko hapo. So wanaishingi hiyo place. So what we did, wakaingia kwa gari, nikawaambia nitawa drop kwenyu, alafu sisi tuende home. So tukakuja nao vizuri kwa barabara because there's another friend of mine anaitwa Kim, so walikuwa mbele yetu, walikuwa na drive, walikuwa mbele yetu ya. So vile tulifika Juja, hao wakatuacha wakaenda juu walikuwa wa Subaru. So unajua vile watu wa Subaru hukua.
Eh, watu wa Subaru, Subaru boys.
Ye Subaru boys wao akiendanga ni kuenda, mtu wa Toyota huwezi sumbuana na mtu wa Subaru. So hawa so wakaishia, mimi juu tulikuwa na viti sisi tukaenda viti za rest, tukaenda tu pole pole, tukafika. Yo, nakumbuka ama boy tukiplan kesho atakuja kututembelea, goodbye, vitu kama hizo. Milkah akasema goodbye tomorrow, kuja tutembelee, sijui tutaonana kesho kuta ama sijui nini, vitu kama hizo tu. Hata previously huyo dem after tumetoka Kawa West, huyu mwenye nilikuwa nakushow before tuende Juja Farm, pia walikuwa wanafaa kumeet na Milkah on Sunday, walifaa kuja home kwetu na boy wake the following day.
For the following day. Okay.
So si tukatoka hapo, that is around now sasa 8 hapo hivi, 8:15, 8:30 hivi. Tukatoka hapo hiyo estate, nimesahau jina yake sijui mbona, though iko tu hapo tu nyuma ya KU. So tukatoka hapo, inaitwa Membli, yeah, Membli Estate, yeah. So Membli walikuwa wanaishi Membli. So tukatoka Membli, nikaambia Milkah, tukafika hapo Clerks. Unajua hiyo time curfew ilikuwanga sijui ni 9.
Nikamwambia Milkah, "Hey, hii curfew karibu inafika na nione tena niende nirudi bypass, niende kwa bypass tena ndo nivuke hivi, na tunaweza tu weka hazard tupitie hapa." Unacheki ukifika Clayworks, hiyo barabara kuingia sasa hiyo Membley Estate.
Ukiingia Membley.
Nikamwambia tunaweza turudi na kia, alafu tupitie wapi, tuende na wrong way, alafu tupitie inaitwa Kaskari hapa chini kwa hii tunnel.
Kahawa Sukari hapa chini. Okay.
Ah, Milkah akasema, "Zi babe, twende tu tuzungukie huko mbele, alafu tuende home."
So mkaenda mkazunguka huko mbele alafu ndo mkarudi.
Sasa si Milkah mara ya kwanza ameniambia kitu, mimi nikasikia like, unajua mimi huwa sisikiangi sometimes.
Okay.
Yeah, so like okay, like si ati huwa sisikii, but huwa nasikia, but then most of the time alikuwa ana agree vitu mimi humwambia. So mi nikaamua, ah, kama Milkah amesema tupitie huko, acha tu tuende. Mi nikaenda nikafika hapo nikapata hakuna jam. Akaniambia, "Si unaona hata hakuna jam." So what I did, hata hiyo phone vile nimeiacha leo, so nilikuwa na Camon 11. So hiyo day tulikuwa tunasikiza ngoma kwa gari. So she tells me, "Ah babe, so nipatie simu yako nionyeshe vile tunaweza connect kwa hii gari iimbe, na mimi nataka kujirecord, unaona." So akiimba.
Akiimba.
So what she did, nikampatia phone, nikamconnectia, then akaweka ngoma ya Simi. Hiyo day kuna ngoma, hizi ngoma za Simi mbili, kuna hii ya nalikuwa naimbia mtoi wake Dudu K, na kuna ile ingine walimba na Lapo sijui ama nani. Though hiyo sasa mimi naichukianga sana. Ile ingine ya mapenzi hiyo, huwa naichukia sasa, sijai hata ikianza tu kuimba mimi huitoa, huwa naitoa tu, unaona.
Ukiisikia tu.
Juu hiyo day hiyo ngoma aliniimbia.
Hiyo ndiye aliimba sana.
Hiyo siku aliniimbia hiyo ngoma sana mazi. Hadi actually ikianzanga tu kuimba anywhere mimi huitoa tu, unaona.
Unatoa tu na delete memory.
Yeah, but sasa hii ya mtoi nayo, so tukafikia hapo karibu kwa hizo bumps za nini. So unaona sasa hii si tunakaa Githu, nilikuwa nataka nipitie hapo Daikan College iko hapa.
Hii dakika iko hapo, ehe.
So juu Githu kulikuwa na jam, ikifika time ya curfew polisi wakiingia pale kuna jam ingine mbaya sana. So nilikuwa naingilia tu Daikan and then nitoke kwa reli huko juu nilikuwa nakaa pale nyuma ya Superview ya hapa karibu kwa reli. So on our way mazee, tukapitizwa mabumps, Milkah ndo anaimbia Talisha na Talisha sasa amedoze, unaona. So tukapitizwa bumps. So on our way tukiapproach hapa KU kwa hiyo 2 foot bridge hivi. So before nifika hapo kulikuwa sinajiki kutoka, kuna gari kutoka kwa service lane zinaingia kwa highway. So kuna lori fulani ya green, ilikuwa blue, ilikuwa mbele yetu, ikaingia kwa highway, nikaipatia nafasi ikapita because ilikuwa on my ni though sasa unajua inafaa inipatie way, but sasa mimi nikaiacha ikaenda. So ilikuwa mbele yetu kidogo, like kama kitu kama around 80 meters hivi. So ikafika ika approach karibu na hiyo flyover, ikaingia the second lane and then ikaenda kwa lane ya mwisho. So ikabaki like mi niko tu na barabara kwa lane 1. So mi kwa lane 1 kwa approach tukapita hizo ma CCTV za gava hizi zenye sasa hizo si unajua kila time nilikuwa napitanga hapo na Milkah, because most of the time we used to go to Juja na kupiga huko ma itwaje tulikuwa tunaenda huko mostly ku game.
Hizo zote hizo mkapita.
Wasijua wase wa Juja wanajua PS sana. So nilikuwa naenda huko na hadi nilikuwa nimefunza PS, alikuwa na kwanza brother yake alikuwa anapigwa sana mabaki kuja. Alikuwa anapigwa, alikuwa anyoro, baadaye alikuwa anapigwa sana PS.
Ehe.
So kila time tulikuwa tunapita hapo, tulikuwa tunasema ati ni selfie ya gava, unaona selfie, wacha tu tupita hapo selfie, to pose for the selfie ya.
Ni kaselfie. Tupose, ehe.
So day tukapita, by bad luck hiyo lori sasa ilipita mbele yetu, sasa ikatupiga picha pamoja. Sasa hatukupose. So kusonga mbele kidogo, ai, kwa hiyo mlima naona pale mbele ni gari, lakini gari sijui kama inaenda ama imesimama juu hata light haziwaki, there's nothing, like literally hakuna kitu inaonyesha kuna anything, yeah, anything wrong. But when nilikuwa na approach kidogo, naona ni kama kwa akili yangu kuna kitu ni kama accident imehappen hapa mbele, yeah. So the same time nataka kuambia Milkah, so unajua the same time nataka kuambia Milkah, kwa akili yangu nikawa nasema, ah, ni kama ni accident imehappen hapa mbele, unaona. So the same time najaribu kuslow down gari, yeah. So the moment nilianza tu ku like tu kanyanga tu brake hivi tu, nianze kuslow down gari, na the same same day unfortunately hiyo barabara tena walikuwa na inaitwa recarpeting, walikuwa wameweka hizo machipping zilikuwa zimewekwa kwa lane 4. So zote gari juu zikipita, zile gari zinapitia kwa lane 4, hizo chippings zote zinapigwa, zinarusha, zinarudi kwa lane 1 huku. So zote ziko lane 1, gari mingi hazipitii lane 1.
So zote ziko hapa, so gari hazipiti hapo.
So cheki kama super highway hii side imechorwa kwa lane 1, alafu ndio ufikize marails ni kubwa sana, nafasi ni kubwa sana, so hakuna kitu inapita huko. So hizo ni zote chippings zote zimeenda huko.
Kumbe zimewekwa huko.
Sasa roll hizo unajua chippings kama marollers tu, ukikanyaga kitu badala ya reduce speed ndio inaongezeka, ni kama kitu ina slide tu.
Ukikanyaga tu ina slide tu inaenda mbali.
Yeah, so ina slide tu.
Okay.
So that is what happened when I braked hivi juu after nimerealize hii gari iko stagnant, haisongi, iko pale kwa barabara iko still. So after ku apply brakes hivi, gari ikaanza kuswerve kwa barabara. So my only option was we cannot get into the rails, we cannot go head on na hiyo gari. The only thing tunaweza enda ni kwa lane 2. Kwa ile lane 2 hata gari kina bado ilikuwa ina swerve because hatukuwa sikuwa na control ya gari hadi after imeswerve iliswerve vibaya sana, nikaanza kwenda enda hivi. So nikajaribu nikaingia kwa lane 2. Kwa hiyo kwa lane 2 bado mimi sina control over gari juu ina swerve bado, unaona, juu ni chippings, unaona. So kuingia kwa lane 2, sasa kuna gari ilikuwa imeface juu yetu. Sasa ilikuwa Toyota Fielder if I'm not wrong, haikuwa Wish, ilikuwa Fielder. Hata sikumbuka, naweza kumbuka number plate yake, but ilikuwa gari mpya mpya hivi ya. So that is kutoka hapo mi nilijipata nimeingia kwa rails za huko mbele, like kutoka kama hapa kitu around 200 meters I guess, yeah, ukaeleka kwa exit ya kuingia kwa askari sasa.
So ni kama unaingia kawaskari pale.
Na imagine nimegonga after past kidogo tu kwa gate ya KU tu ukiteremka ya. So kufika hapo mbele we nakuta niko kwa gari peke yangu ya. So that is when I realized we niko solo kwa gari. So mi natoka nje ya gari, nilitoka nje ya gari because the car was not stopping, yeah. So that is when niliingia kwa hizo rails za hiyo side, yeah. So kurudi nyuma nakutana na bag ya kamera because kila kitu, equipments zote nilikuwa niko nazo, nakutana na hizo vitu kwa barabara, simu, naona simu yangu iko hapo, ya Milki iko hapo, iko tima tu screen ya white. Then hata nilipita Talisha, sikuwa nimeona Talisha, so mtu naendea ni Milkah tu, unaona. So nikafika pale because mi nimekuwa nimefanya vitu za, unajua mi ni medical student ya, nimefanya health records ya. So vitu kama CPR tumefundishwa, hizo vitu za first aid, kila kitu ya. So mi nikaanza sasa, hiyo gari bado zinapita. Kumbuka gari kitoka huko juu, barabara light zilikuwa zimezimwa, unaona, light hazikuwa, na hiyo barabara ilikuwa ni vumbi tu hiyo siku. Hiyo place, it was a very dark place that day, by the way, yeah. So mi nikakimbilia tu Milkah, hata sasa hiyo si akili yangu iko kwa Talisha sana, unaona. So niko tu kwa Milkah, like namshika, nikishikilia kumbali nasikia kuna okay, nilienda kwa mkono juu anasemanga ukitaka kujua kama mtu bado anafanya ni usiende unaenda kwa pulse ya mkono hapa ama ushikilie huku, unaona. So naenda nasikia but niko mbali. Sasa hiyo sijui ni mimi ndio inapiga ama ni nani, juu saa hiyo hata ushaisikia unatamani udhani ni ndoto, ushaitamani kitu ikuwe ni ndoto, like unaona hii kitu ni kama ni ndoto, unaona eh?
Hauamini, yani hata hutaki ikue ukweli.
Eh, like you are not believing mazi, it's something like a dream. Yani ilikuwa kama ni ndoto mazi, sijaichanganyikiwa hivyo. This hakuna siku nishaikuwa confused na hakuna siku natamaningi, yani mazi siku ushaitamani, ushaiongelesha Mungu, mimi nishaiongelesha Mungu hivi hadi namuuliza, mazi, sasa hii ni nini, unaona eh? So sasa hiyo kwa akili yangu tena iko mazi, sasa nitaambia nini wasee, unaona eh? Like tena gari tena ni ya wenyewe sasa hiyo, unaona eh? Haya, so tena hakuna mtu anakusaidia saa hiyo, uko tu pale solo, hakuna wasee wengi, like hakukuwa na wasee.
Watu wanakupita tu.
What people are doing mazee, ni kitu inanihurtinga hadi saa hii mazee. Mi naweza ambia anybody hapa nje mazee, ukiona accident yote imehappen place mazee, it might be fun for you to take that picture, yeah? Take that picture, a video of a person mwenye amekufa pale na familia yake amegongwa, unaona eh? Niliona juzi juzi there's a video going round ni madha alikuwa amekufa na watoi na mtoi mmoja ndo amesurvive, unaona eh? Wanachukua video mazao na share, hata hakuna images zimefunikwa.
Zimefunikwa.
It's too bad, yeah. The family pekee ndiyo inajuanga hiyo uchungu. Ule msee amepoteza huyo msee, imagine unaonyesha mwili ya msee mwenye amekufa, maybe hata nguo yake ilikuwa imetoka kidogo, unaona imeraruka mahali. It's too bad. So that is what was happening on Thika Road, yeah, and it was too unfortunate. Most of the things I won't talk, yeah. But then that is how it happened. Accident will happen hivyo tu. Within some flash of seconds, 1 second, Milkah alikuwa anaimbia Talisha like, yeah. The last thing Milkah aliniambia tu ni bei, ile tu kuniita be hivyo tu.
Yeah. Hivyo tu bei.
Hivyo tu ikavanish tu hivyo, unaona. So that is how it happened. Nikarudi nikapata na Milkah. So what I did, because hizi gari unaonanga za Kenya zinapitanga hapa, sijui zinasaidianga nini most of the time. Juu maybe mi udhani zinasaidianga tu wase ile time imefika, maybe kama mtu amepatiana do ama nini, unaona. But that day I remember, mi naonanga, but this is the truth, yeah. Anytime you find any car ime break down kwa Thika Road, hata imeishiwa tu mafuta ama iko na tire burst ama kitu kama hiyo, Watu wa Kenya watakuja wasimamishe gari yao mbele ama nyuma hiyo gari, unaona? They come to help. But for my case, it was a very serious case. These guys only came on the service lane na wakasimamisha gari yao kando. As for me seeking help, nauliza mbona chippings ziko kwa barabara? Because what I understand, when you recarpet a road, you have to remove hizo chippings zote, because hizo vitu ni mbaya kwa barabara, imagine, yeah?
Yeah, unafaa utoe hizo. Yeah, zina
Then hiyo day hata kuwa na hiyo kitu ya sijui chippings zimewekwa kwa barabara, unaona? Wanakuja hiyo day tukipeleka Milkah kwa mochari, ndio unaona wanafagia barabara akigongalia hizo vibao, yeah?
Ndio wanaanza kufagia.
The same same day, because that place accident will happen, gari zilitoka pale karibu gari 7, unaona? The same same day ilikuwa mbaya sana, unaona? So what I did, so alikuja akakaa hapo kaa dakika 5, and I remember there's a friend of mine, maziki kitu sitaisahau. Sometimes tukwambianga mambo ya mabeshte hapo mnadhani ni mchezo. There's a friend of mine, mazee, ni polisi msee, nilikuwa nimepiganga picha tu. So alikuwa kwa hiyo gari. So unachekingo kwa shida, uko na beshte yako, unasikia umefurahi, like ni kama at least utapata usaidizi kwa haraka. Na tena ni polisi na amekuja na watu wa Kenya, unaona? That guy hadi simu pekee alininyima kupiga tu simu tu, kupigia tu brother yangu tu simu home, ati hakunisaidia, na wakatokanga hivyo wakaishia, unaona?
Hata hawezi kusaidia na simu.
So that's when kuna boy fulani anaitwa Maina. Sasa hiyo gari ya Wish nilikuwa kwa barabara, sasa ilitugonga hiyo. Huyo boy alikuja anaitwa Maina, alikuja akanisaidia. Alikuwa amekuja kurescue huyu msee wa hii Wish, lakini aliachana na huyu msee juu kesi yake hata ilikuwa ni critical. Juu huyu msee naye alitoka huko Thika Road. Hizo tu story za chippings. Yeye anasemanga alisikianga mi okay, baadaye vile nilienda police station ndo alikuwa ananipigia hizo story, unaona. Waseme yeye alitoka huko akasikia ni kama gari ilikuwa kwa hewa. Hivyo ndo alijipata gari yake ikatoka ikang'oka tairi, vitu kama hizo. Juu hata pia yangu ilitokanga tairi huku, tairi ya nyuma actually nilikutana nayo kwa barabara imeng'oka. Hizo vitu zote, mlango imetandikwa, kila kitu. Mlango ilitandikwa ikajikunja yote, unaona, eh? Hiyo side ya hiyo actually side yote ya Milkah huku yote, unaona. So that is what happened, mazee. And Maina mazee, in case you'll watch this one, mazee, thank you so much, yeah. So huyu ndo jamaa alikuja akanisaidia pale, akanisaidia hadi na phone, nikacall my brother. I get that day kulikuwa na game ya Man City na PSG, if I'm not wrong. Kulikuwa na game kali sana UEFA. So the only number mimi nakuanga nayo kwa akili yangu na brother yangu tu pekee. So nikacall brother yangu, alikuwa ameanza tu kuwatch game. Hapo ndio vitu zilichange. Hadi alikuwa adhani ni jokes, unaona. Mimi namwambia mazee, mimi najiua bro. So msiponipata, nyie mtafute tu around KU tu, mochari tu ya KU, mochari tu around KU, because mi sioni kama naishi, unaona.
Mambo yalikuwa yameanza kuwa magumu.
Mazee mimi siamini mazee, bro hawezi amini kwa hiyo situation kama hiyo, huwezi amini. Mazee, kaa kuna siku nilitamani kufa ni hiyo siku, because hadi nika attempt kurudi kwa barabara gari ipite tu na mimi. Wale wasa wanapita na Prado hapo mbio hao wapite tu na mimi, unaona. Juu nakumbuka hadi kuna polisi alikuwa ananifuata hapo karibu pia agongwe na gari. Because kwa situation kama you have nothing else to live, yeah. You don't know if your daughter will survive, because hata polisi wale walikuja hapo baadaye wakasema hao watu wote wamekufa, unaona, eh? So kitu tulifanya, tukatoa Milkah na Talisha kwa barabara, tukaweka kwa hizo unachekingiza flower bed za katikati ya barabara hapo KU is a separate, yeah.
Ziko hapo.
Tukaweka hapo ndani juu gari yote ingetoka hiyo side inaweza, juu hakukuwa na lights na kuna vumbi vumbi mob. So hata gari kutoka huko inaweza wapitia juu, unaona. So that is what happened, na nikawatoa hapo. Milkah alikuwa na bleed kwa kichwa kidogo, unajua alikuwa anapenda nywele sana, so kwa kichwa yake nilikuwa naona kulikuwa na damu ilikuwa inatoka, though kwa mdomo haikuwa inatoka, ilikuwa inatoka tu kwa head hapa hivi, ya. So tukamweka hapo, bado nimejaribu hizi vitu za mouth to mouth kila kitu, so nikamweka tu hapo kwa because there's no, imagine the problem is Kenyans, they don't help mazee, because hakuna kitu mbaya kama mtu kufa kwa mikono yako mazee. Hiyo kitu iliniuma hadi wasai.
Na watu wanapita tu hata waangalii.
Sasa kuna kitu tena inaniudhi sana, mtu kuja ananipiga picha hapo nikilia, mtu amekufa kwa hapo. Uko so helpless mazee, mtu yako hapo. Just imagine a small kid you cannot even help, because kulikuwa na wasee wanapita na gari wanasimama, then hawezi hata peleka mtoto kwa hosi. So there's this, I can't remember if she was a lady, alikuwa kwa cab na boy fulani, sijui hata ilikuwa cab ama ilikuwa gari yao, ilikuwa Vitz, yeah. So later tukagundua Talisha bado ana breathe. So they took Talisha, hata mimi sijui alimchukua akampeleka wapi, but then wakampeleka hapo ile lifeline inakuanga ya hapa Kawaskari, wakampeleka hapo. So mi bado nimebaki juu simu yangu iko imevunjika, Milkah pia imevunjika, but ya Milkah mtu akipiga inaingia of course, yeah. So nikabaki mimi, nikabaki kwa hiyo baridi na Milkah. So saa hiyo ni around saa 4. Imagine help ilikuja Talisha, accident ili happen around kitu around 8:45 hapo hivi, lakini help inakuja around kitu 9:40 huko. Help ninaanza kuja sasa, ndio nimeanza kupiga piga simu nyumbani.
Sasa ndio napata simu kupiga tu home kuambia brother yangu hivi ndio imehappen. So in any way niliambia brother yangu, usiambie baba yangu anything imehappen, but wewe jua tu vile utafanya, mimi ni kama hamtanipata huko, unaona. So brother yangu anajaribu kuniambia pale, "Faustine, you have to listen, you don't have to do that," sijui nini. Mimi namwambia, "Brother, wewe uelewi mazee, hujui ni nini na happen." Nikawa nadhani na joke maybe, yeah. So nikakata simu, akapiga. So saa hiyo Maina ndo alikuwa na simu, boys. So that is how ilikuwa. Then baadaye polisi walikuja, watu wa Kenya nimekuambia already walienda kitambo, walienda, oh, hata hakuna kitu walifanya.
Already washaenda hao.
Au sijui kazi yao ni ku sema hiyo hakuna kitu inanisumbuanga kama hiyo. Actually nikutananga sahii na gari yote, ambulance ama tu gari ya Kenha, nikiona hivi nasikia nimekasirika sana because
Sababu unaona wakukusaidia at the hour of need.
maze, it was my worst hour of need, maze, but then these people didn't help, yeah. So that is how Milkah akawekwa kwa gari ya polisi hapo, akabebwa, tukampeleka kwa mochari hapo KU. KU, unajua mimi nimesoma KU by the way, yeah. So that is the same same road nilikuwa napitanga kila time nikienda chuo, place yenye everything will happen, yeah. So that is how it happened. Ndio baadaye baadaye the siblings wakaanza kujua, mama Milkah, brother Milkah, my family. Sasa hiyo sasa kila mtu ameanza kujua, wanasikia tu story, hawajui kama ni ukweli ama ni uongo ama nini. Actually hakuna mtu hata alikuwa anajua because mimi, you see, as for me, mi tulikuwa tunaishingi tu na Milkah hivi, unaona maisha tu, we are just a young family, tulikuwa tunakanga tu pamoja hivi, hata tulikuwa hata na story mob, tulikuwanga tu hivi, unaona, mi na Talisha hivyo, tulikuwanga tu as closed family, unaona. So that's how it happened. And yeah, tukaenda mochari hivyo vile vitu zote zile happen. Then my family came the next day. Talisha sahii alipelekwa Lifeline, then baadaye akapelekwa KNH, sasa hizo kwa ICU, bla bla bla, yeah. So tukamalizia hiyo story yote, matanga, tukaenda home, tukazika Milkah. After friends and family came through, wakafanya contributions, hizo vitu zote, tukaenda tukazika Milkah, tukamlea akarest, and we had to accept God's, sometimes hizo ni mpango za Mungu, huwezi jua. That's why nilikuwa nakwambia kuna sometimes you can't read the signs, yeah.
Yeah, sure.
If ungejua sahii bro hawezi make to kesho, hata huwezi toka kwa nyumba.
Hata huwezi toka.
Ukijua kesho ni kifo yako nitakuwa Thika Road ama itakuwa Mombasa Road, hauwezi enda kwa hiyo barabara.
Hauwezi enda.
So you cannot avoid death, yeah. So that is how life is, yeah, and that is how it happened. Tukaenda home, tukazika mama Milkah, mama Talisha. I came back with the brother. Brother yake ndo alibaki na mimi juu nilikuwa nasikianga na chizi, eh. Until right now sometimes nikikumbuka vitu zingine huwa nalianga kwa hao. Wanasemanga sometimes, wacha nikushow. Watu wengine wasemanga wanaume anafaa kuwa ngangari, sijui you have to be strong. Mazi, yeah, sometimes the situations, kuna situation fulani zinakugonganga hivi unasikia, mazi cannot hold it.
You need to be very strong, ufai kulia.
Sometimes men cry but then they don't show you they are crying, yeah. Some even lock themselves somewhere just to cry, yeah. So that is how it happened, bro. And then now mind yangu ikachange sasa, ikakuja kwa Talisha. Haikuchange bado, like Milkah ako na fight. So mimi sahii niko na akili mbili sahii, kwa Talisha na Milkah bado, eh.
Fikiria Milkah na
Because kila kitu ile happen so fast, unaona. Few seconds hiyo hayuko, few seconds tunafaa tukue, few seconds Talisha ako sijui ICU, naambiwa tu sijui apumui, sijui hawezi fanya anything. Bro, it was too hectic for me. Yani for just one person it was too tough, yeah.
Pole.
So it was too tough for me, it was too tough, ilikuwa too tough sana. But then I thank God I managed. Talisha alimaza. To cut the story short, maza, I know some maybe have seen, or if I've not seen the story, can check on my YouTube channel. Juu kwa YouTube channel yangu sija explain vile nasema hapa hivi. But then unaweza pata hapo nilikuwa Ebru TV, nimekuwa kwa NTV, nimekuwa, yeah.
Hujasema story.
So nimefanya some bit of it, you can check. But then we thank God for Talisha. She has really improved. Alikaa kwa ICU for 23 days, then akaenda kwa general ward pia. Huko nilikuanga naye kwa nalalanga kwa hiyo baridi mazi, hiyo kio ya KNH imefunguka pale. Kila siku nakuja KNH anakuuliza mama mtoto ako wapi, mama mtoto ndo anafaa kuona mtoto peke yake, wewe sijui nini unakuja the wrong time, sijui. Nilikuwa nasikia kupiga hawa watu ngumi.
Inauma sana.
Yeah, but then all and all we managed. Talisha alimaliza akatolewa kwa hosi, nikamleta nyumbani, and we started therapy. By then she could not even support herself, she could not even stand, eat. She was feeding through a pipe.
When kwa ICU hakuwa na breathe, ulimi yake ilikuwa imekatika yote, ilikuwa imeshikanishwa tu. Yeah, so alikuwa anakulianga through pipes, ana breathe through hizo machines zinamsustain like. Hiyo siku ulikuwa unaenda na ngorota tu kwa roho yake, kwa kifua ilikuwa imejaa, alikuwa na suck kwanza fluids zikitoka kwa mapafu yake ndio at least akuwepo, unaona. So she was even alikuwa ananiangaliaga tu hivi, haizi jua huyo ni nani, ajui hata ni baba. So nilikuwa nalianga pale mazee, mimi bro nilikuwa nalia guy. Nilikuwa nalia. So mimi nilikuwa naangalianga mtu hivi nasikia, "I God, why mazee?" Ushauliza Mungu, mbona tu ni mimi, eh? Why me, eh? Why me mazee? Why me? Why this too early bana?
Kwa nini saa hii we are very young?
Hata Talisha hajakaa na mama yake sana. She has not, she was two, yeah, she was two.
Actually, I think she was two. Yeah.
She has not even spent some time with the mom to get, but we thank God because there's some mama au kufa hata wakizaa, yeah? So we have to thank God for that also, yeah.
So at least thank God for that. At least mtoto ako sawa.
Because kuna mtu hata angetamani hiyo opportunity angaipata, but then we thank God for everything. And Talisha right now, when you see Talisha, you cannot believe it's the same same girl alikuwa kwa ICU. She could not even talk, dance, walk. Hata tu kwa Talisha alikuwa anadunga hivi sindano hata asikii uchungu. Ai, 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 mtoto alikuwa vibaya sana.
Was tough.
So alikuwa na internal skull injury, alivunjika fracture kidogo. But then other body parts zilikuwa tu intact, so brain yake ikakuwa damaged kidogo. That's why sahii bado tunafanya therapy, yeah? So bado brain yake sahii ina heal. So that's why hata kuna some point macho zake hazikuwa straight, but the more brain ina heal, the more macho zinarudi zinakuwa straight.
Ndo zinaanza kurudi.
Though so unajua brain ina control every body part. So sahii kila kitu inarudi intact tu pole pole. That's why sina haraka mazee, masomo iko, eh. Watu wanauliza mtoto anaenda shule when? Talisha sasa aanze shule. Mazee, huyu mtoto hafai kwenda shule saa hii hata.
Saa hii at least kuna haraka.
Hakuna haraka, si tulimaliza shule hakuna kazi, eh. Hakuna kitu ya age. Shule, she's so bright, she'll just go to school when the time is right. Because hakuna sahi nipeleke, hakuna haja nipeleke mtoto shule, ya. Naweza mpeleka shule by the way, ya.
Yeah.
Kuweza tu kucheza, kuinteract na watoto, kucheza na yeye, unaona. But ukisoma yeye by unapata mwalimu anamgonga gonga. Ajua hata huyu mtoto historia yake medical. Sasa ni mtoto kugonga kichwa tena ni shida, italeta shida ingine kubwa sana. She's so delicate na kichwa. Because at the moment nimerealize tena ako na seizures kidogo, like sometimes huwa anashtuka, anaanza kutetemeka. Sasa ameanza kuwa na memory ya mama yake vibaya sana.
Aha.
Anafikanga place anaanza tu, unamwambia kitu yote ni mama tu.
Saa hii anaanza kukumbuka sasa there is something that happened.
Sasa akiona gari anapiga nduru sana. Sasa juzi juzi nilikuwa Ruaka nikamwacha kwa gari, nikaenda kushop some fruits pale. Nilirudi polisi walikuja kwa gari juu kulikuwa na traffic police walikuwa hapo. Wakaniita, mtoto alikuwa anapiga nduru juu alisikia gari ingine ikiguruma tu. So hiyo traumas pia zime
So hiyo trauma inamuaffect sana.
so that is how life has been mazee.
Hii pole sana.
But so far so good. I thank God. The journey has been good and we really thank God. Those struggles ni mingi on the way, pia za kikazi, kila kitu, raising that kid, therapy is too expensive sometimes, yeah. But we have managed maze. Therapy iko expensive. Sahi nimespend over, imepita hata 2M maybe ya therapy tu, juu transport, hizo vitu zote. Akianza therapy alikuwa anaendanga kila day. Sunday pekee ndo alikuwa anapumzika, na kupumzika kwake daktari anakuja nyumbani, ya. Kuna madawa nilikuwa namnunulianga za hizo mashiza hizo. Vitu mob unaona, unajua sasa niko tu solo hivyo, like ile support unapata, support unapata maybe ni kwa online family kidogo, ile tu kidogo, ya.
Yeah. Yeah.
Sometimes unajua mi sipendingi kusumbua wase, like you have just to struggle on your own sometime, yeah, to at least unafaa tu kustruggle, yeah.
Yeah.
But we thank God because when Talisha akitoka hosi, bill ilikuwa too high. So we have some celebrities will come through kupost hiyo poster, kushare, my friends walikuja through tukapush. Yeah, and then Talisha tukamtoa huko, then tena tukalipa therapy yake huko. So ilikuwa poa kabisa na nimeshukuru Mungu for the journey.
Yeah.
And so far so good. We thank God for Talisha's life and my life too, because mazee, yeah, pia mimi niko tu mazee.
Kwa sababu pia uko tu sawa.
Yeah, some days memories zinakuja, sometimes zinapotea, but we thank God for the good time that we had with her.
And may her soul always rest in peace, yeah. Unaonanga sometimes unapost mtu amekufa, mtu anakuambia umwache apumzike, unashindwa sasa umeenda kumsumbua penye yako tena.
Nashindwa sasa.
We mtu hata ajui time nilikuwa nampostingi kila time kama ako hai au kuanga na shida, mbona sahii nikimweka yeah, because she was so special to me that hakuna mtu mwingine anajua, hata mama yake mimba ajua, hata brother yake, hakuna mtu ye mtu ajui the connection we had, yeah, because we used to stay with Milkah and nobody used to bother about it, yeah.
Mbona saa hii there is a problem with that? Ajui vile she was very close.
And right now why bother it, because hayuko tena, eh? So that is how I used to be and that is how I am right now. Mimi hata sahii ukiuliza story ya family ama sijui friends ama sijui relatives, hizo baki tu, maybe kama uko na rafiki mwenye anakusaidia ama tuseme family relative anakusaidia, sijui vitu mnaita makuzo sijui nini, ah.
Yeah.
Kwa anakusaidia, well and good. As for me, mimi ni Mungu tu na hizo vitu zingine.
Wewe ni Mungu and well wishers.
Yeah, well wishers, yeah. That is the truth. Let me tell you the truth, yeah. Guys, hakuna kitu mtu asai kudanganya. Hiyo time inakufikanga tu hivi, like tragedy ikihit hivi, so many people will come to promise you so many things, yeah. But then you pray to God that ukuwe so wise, yeah. You have watakwambia we shall pay the child's bill, sijui anytime any day. Kuna ama relative kuja kuambia anytime any day, just call me in case you want anything.
Anytime, any day, In case you want anything, I'm here.
Hey bro, hiyo vitu zikishanga zote sima ishikuangi wanakuanga unreachable, wanakuanga offline like ever, yeah?
Inakuanga hivyo.
Inakuanga offline, yeah. So for me, trust in God maze, trust the process, pray to God sometimes, yeah. And in case sometimes watu wako depressed hapa nje wengi sana, watu wako na mashida, but then they can't talk because when you talk, ule mtu unaambianga shida zako anaenda kuambia mwingine shida zako, yeah.
Yeah, sana. Anaambia mwingine sasa inakuwa it's a community thing.
So yeah. So mental health ni kitu ingine iko. So unajua marafiki ndo wanafanya unakuwa na stress, that's why unapata wasee wana commit suicide, wengine wanajiua tu, yeah. So as for me maze, help in case you are in a position to help, yeah. You are so privileged to help, as in uko privileged to help, yeah. Just thank God, because imagine wewe ndo unaweza saidia. So for me, I've learned a lot of lessons in life since then, since the accident happened until right now, yeah. I've learned to be prayerful, I've learned to be strong, I've learned to be so prayerful, as in be loving, take each day like your last day, yeah. Chukua kila siku ni kama ni siku yako ya mwisho mazee, because kwa hii maisha you are not promised anything, but the only thing uko sure nayo utawahi kufa siku moja. Hizi vitu zingi uko nayo sure, hauwezi jua ni siku gani, lakini be sure you'll die one day, yeah.
Hiyo ndio kitu uko sure siku moja utaenda.
So as for me, take each day, chukua tu kila siku tu ukuwa unaomba Mungu wako akusaidie, and then kila kitu itaflow mazee. Hizi promises za binadamu, vitu zingine ziko tu ya for some time, but ukipitia any hard time, maybe umepoteza mpenzi wako, maybe your parent, your sibling, somebody who you loved so much, don't feel like it's your last day to live, yeah. You really don't know. Sometimes Mungu hutumia vitu mingi sana to kutoa mahali pamoja, yani from one place to maybe something, yeah.
Maybe something else.
You really don't know. At the end of the time, hata ikuwe dark aje, kutakuwa na light huko mbele.
Lazima kuna mahali kuna light.
Yeah, so as for me, I believe in God. Hata mi siendangi church, but I usually pray sana, yeah. So unajua Christian wako na believe ukienda church wa so holy, yeah.
Yeah, watu wana
Wanaonanga uko so holy, but as for me, I really thank God because wazee, ni bazuu huyo msee, yani anakutoanga place ingine hujai ya imagine, ya. Siwezi imagine ningekuwa strong sahii nikiangalia Talisha haki na naendanga hivi ni kama nataka kupiga story na Mungu nimwambie, "Hey, mazee, thank you for this girl mazee." So mi sahii nikiona Talisha naita baba, naruka na dance, anapenda ngoma za hizi ngoma za kina Zuchu hizi, anaimbanga, ana dance, she does like everything, anakula anakula ni kama anahama, unaona?
Eh, anaimba hizo sana. Wow.
Nasikia tu poa mazee. Juu mtoto siku moja hangeweza kufanya kitu yoyote mazee. So
I can imagine the happiness.
yeah, that is my story maze, and that is what made people know because ilikuwa all over and ilifanya wasee wakanijua.
Na hiyo ndio ilifanya watu wakakujua sana.
And whatever I've been doing, the love I've been showing Talisha, I've been always been there for her, I'm doing everything for her. Ina motivate 1 2 3 people hapa nje. At least hata kama mtu alikuwa anataka give up na mtoto wake because alikuwa kwa situation mbaya, sasa akiangalia penye niko anasikia, ah, ako tu sawa.
Anaona, ah, kumbe hii mambo inawezekana.
So yeah, hivyo tu bro.
Pole sana Faustine.
Asante.
Your story is very emotional and
Yeah, it's quite unfortunate, but then that is how life is, yeah.
pole sana. So guys, if you're watching this video, I know it's very emotional. Ni story ambayo inauma sana because I'm thinking of kama umeketi pale unawatch hii video, think about that young couple out there. Umepoteza mpenzi wako, ni mtu ambaye unapenda sana, and you know, by the way, ni young couples mnapendana sana, like you do almost everything together because amjakaa sana kwa hii maisha, like maisha ya marriage, so you do so many things together. Na I'm thinking of what Faustine might have gone through, but I know kwa sababu Mungu yuko amemtia nguvu mpaka saizi mahali ambapo amefika na Talisha. I know pia wewe mahali una struggle pale nje kuna Mungu na atakusaidia. Now away from that, Faustine, so tell us the life after that. Nimeona unafanya vlogging and I know you are actually a camera person. Wewe ni mtu ambaye una shoot and all that. Tuambie, what is experience, kazi inaendeleaje?
So I'm a videographer, yeah. I graduated at KU with a bachelor of degree, bachelor's in science in health record and information management. Yeah. But then, hey, so unajua Kenya na kazi, yeah.
Kenya nayo una kazi ni
Unafanya kazi, unapata degree na una tarmac, yeah? So because I had passion in photography and videography, that is what I decided I'm gonna do, photography and videography, because that is one thing I like and I love so much, yeah. So nika decide I'll venture into it. Nika invest kidogo, nikanunua my tools 1 2 3 hivi na nikaanza kufanya kazi yangu. So until right now, hiyo ndio inanileteanga food kwa meza, hiyo ndio inanisustain huku, inanilipia bills zingine, inanifanya kila kitu, yeah. That is what I do, and I thank God because I've worked with some brands, some media personalities, na wengine bado na work nao, na bado pia mimi at personal level bado nafanya kazi zangu zingine, unaona. So I thank God for that. Though on the way I lost my tools, vitu zangu tena zilikuja zikaibiwa, kamera. Ilikuwa last year tu July hapa Roysambu, ya. So kuna rafiki yangu, sorry, kuna rafiki yangu alikuwa drugged, wakaniibia kamera yangu ya 6D Mark II, wakaniibia strobe, hizo equipments tu zote hizo. So ikakuwa tena tena crushed. Shida nazo zimenifuata ndugu yangu, eh.
Ai, shida nazo bana.
Nikakuwa tena crushed tena, unaona. Majaribu ikakuwa mingi, nikauliza Mungu, sasa hii kikombe tena, ai, tena ni mzito.
Sasa naye tena. Hii kikombe sasa sitaki.
So you can imagine a 6D Mark II is very expensive. Right now the market in a range to 180K huko, I guess 200K.
Yeah.
Sahi if I'm not wrong, yeah.
So una imagine imeenda sasa.
So zikapotea. So until right now I've not recovered, yeah. I've not recovered. So bado tunajaribu kutafuta tena. So what I do most of the time, I usually hire my equipments, yeah. Sometimes kama nimepata job ile inahitaji nini, unapata nimeenda kuhire camera kwa msee, niende nitumie and then nitarudisha tu. But then so far so good, I'm still working and I'm glad nimefanya kazi mob, yeah.
Ehe.
And then for vlogging, I'm a YouTuber, yeah. I'm also a YouTuber. I have a YouTube channel called MalkiaFaustine. Right now I guess niko around 50, karibu naelekea 57K subscribers, yeah. So that is some point naekanguko kazi yangu, maybe kama nimeenda photoshoots, personal life ni maybe tumeenda therapy, wanaekanga pale therapy ndio in case mtu maybe kuna mtu, kuna wasoko na shida hapa nje bro, eh. Kuna watoto wamefungua kwa nyumba, but akiona Talisha ametoka huko kote, ako anatembea, lakini sasa anatembea, atampeleka therapy huko, ya.
Saizi anatembea.
So watu wengi pia wamesaidika through that. Kuna a lot of information pia wasee bado wanapata pale, yeah. I like encouraging people, yeah. I like to motivate people and inspire people. So and then bado pia IG niko Faustine_Don, niko active huko. So recently, like 6 months ago niliopen, 5 months ago niliopen TikTok account, yeah.
Uko TikTok.
Sasa TikTok sasa nayo ika blow up. Sasa I guess niko naelekea 60K followers.
TikTok. TikTok unaimbanga huko TikTok.
Sasa mimi huwa siimbi, naekanga tuko vitu zangu na Talisha tukiongea.
Ehe.
Sometimes Talisha akidance, tukikula. Place yote tumeenda mi huweka tu huko, bora nimeweka tu watu waone tu vile mtoto anapendwa huku nje, hivyo.
Wow. Ehe.
Baba mwingine akiona huku nje atapeleka mtoto wake pia, anataka kuwa kama bibi Talisha.
That's very at least.
Vile huyu baba anavalisha mtoto wake, hata pia sisi nataka kuvaa hivyo.
Vile wanaongea.
Vile huyu baba anapenda huyu mtoto wake, pia mimi nataka, pia mimi natamani nipate bwana kama huyo. Yeah, so yeah, but sasa wasichana bado wanasumbua.
Wow. Wasichana wanasumbua. And talking about wasichana, Faustine, I was coming to that actually because nikiona unacheka, I'm quite sure that umesumbuliwa sana.
Hey, yoko.
So Faustine, people might be asking, watu ambao wanawatch hii video wanajiuliza, Faustine, unapanga kuletea Talisha mama mwingine?
Faustine, okay. As for me, let me tell you one thing, yeah. As for me, kila mtu anakuanga na choices, yeah. There's nothing like Too early or too late or too fast or too slow, yeah? It's just a personal choice, yeah? Mi sahii nikiamua kuoa mtu, hii ni personal choice yangu, imagine mi ndo nitakuwa nakaa na huyo mtu, si wewe, unaona? So as for me, you might think kuna time nilifikiria mi nitakaa tu hivyo, yeah? But then as times goes by, unaona, hey, you cannot do it alone sometime, yeah? So when the time is right and God brings you the one, yeah, mi huomba sana, yeah? Mi Milkah was my soulmate and hadi sahii nikiongelea Milkah nadhani bado wako, lakini Milkah hayuko, unaona? So she was a soulmate to me and she was one lady mazi, siwezi promise mtu nitaimpenda kuliko vile nilikuwa napenda huyu dem, but unajua unapendanga mtu differently, unaona, yeah.
Yeah. Differently, yeah.
Unapenda mtu differently, vitu ulikuwa unafanyia huyu, like hata sometimes utakuwa unafanyia hizo vitu unasema, hey, mazi, nakukumbusha tu ule msee mwingine, unaona?
Inakukumbusha yule ulikuwa unafanyia hivyo.
So mi Mungu akibring away kuna along mtu, mimi ni nani?
Utakubali tu.
Unajua mpango wa Mungu naye hainanga makosa, yeah?
Leo ni nyingi, haina makosa,
So for me, when the time is right, it's good, but then it's good.
utakuwa sawa.
Hakuna kitu mzuri kama unajua mtu kama, for example, yeah, hii sasa nataka kusema, like for example, ukitaka kitu ikue like ikuwa poa, mtu kaa Talisha ni mtoi bado, eh. Sasa huyu mtoto akifika tuseme class 7, akule mtu matakingi, yani juu story ya mama yake imemuumiza, sasa ashajua mama yake hayuko, adhuru aleta tu dem tu, unajua ama slay queen wa Nairobi vile wako we na huyu mtoto sasa ni dem bado, sasa yule wa dem ukua sasa anaweza kustress sana.
Sasa unaanza kuleta hawa wa Nairobi hawa.
Lakini sasa hii ukipata, like for example, in some few years to come, umintroduce kwa mtu, yani huyo mtu umintroduce kwa huyo mtu hii kama bado ni mdogo, and then akuekue like wana grow up na yeye ana understand huyu sasa, like huyu anajua tu ni madhe, unaona, huyu ni mom. Hata akienda huko mbele ajue madhe, mama yangu hayuko, alikufa, hayuko, na huyu mtu alikuwa anamtreat hivyo kama mama yake, unaona, the love, the passion, ana alikuwa anampenda kabisa, taking care of her, unaona? Hata kama ni wewe ni mtoi, hata kama ni mimi, si unasikia tu poa, unaona? Si kitambo tulikuwa tunaogopanga story ya mama kambo sana, unaona? Mimi sijai experience, lakini unaogopa.
Unaogopa sana.
Hizo stories ndio zinafanya some point you cannot even, you cannot, huwezi tu approach, wasichana wa Nairobi sahii ni shida, eh?
At some point you feel like unaweza unaona Slay Queen anaweza kuja kutesa mtoto.
Ni shida sana, eh? So as for me, I really know what I want, yeah?
Yeah.
So I'm really taking my time to figure out things.
Are you seeing someone?
I might not say that, but then but mimi watu nimeona wengi, request zimekuja mingi.
Okay.
Unacheki request, mimi kwa nikifunguanga hivi simu yangu kiona, acha nikushow, 90% of my fans ni mademu. 90% ni mademu. So kwa mademu wote kuna nimeblock watu kama 57 sasa hivi around you. Ukianza tu story ya mapenzi mimi nikulishanga block.
Unaona wanaanza mapenzi unaogopa sana.
Mimi na blocking. Usinitafuta, acha mimi mwenyewe nikutafute. So mimi mwenyewe nitatafuta.
Kama mwanaume utafute.
Mwanaume nitajitafutia mimi mwenyewe, najua kitu nataka sana, unaona.
And talking about kujitafutia. Let me ask you something. Who is Koko Mitei to you?
Koko Mitei is a good, hata nimetoka kwake nikikuja hapa.
Ala?
Yeah, nimetoka wanakaa hapa hivi. Koko Mitei is a very good friend of mine. She's a YouTuber too. She lost her husband pia.
Yeah.
It was last year, April hapo hivi, yeah.
It was last year, actually April hapo ya.
Yeah, alikuwa YouTuber pia, mimi nilikuwa namwatch tu, then she came to Nairobi akanitafuta, then we met, we became friends hivyo, we've been hanging out together some point, and on the way tukakuwa mabeshti hivyo sana.
Mkakuwa mabeshti.
Yeah, so hivyo kuwa close close pia watu wakaanza kusema nini.
Watu wakaanza kuona hapa ndio sasa unaelekea.
Sasa huko ni kama huyu ndio sasa atakuwa mtu wa Faustine, naye Mungu ni nani?
Ni kama sasa ndiye akaleta jamaa huko the other side.
Mungu akaleta mtu huko at least nikuwe safe, yeah.
Okay.
So I really thank God for that. Mazee, huyo dem sasa ako poa sana, alikuwa na stress mingi, ya. Sasa Mungu amemsaidia. Pia mimi naomba Mungu sana.
At least siku yako itafika na tuko hapa tutakuja kushuhudia, na ukifanikiwa tafadhali tuite.
Itafika.
Tukuje tu celebrate.
Lazima sherehe itawekwa.
Asante sana. So Faustine, neno lako la mwisho tukimalizia.
For Baba Talisha here, mazee, I just want to tell you that you should follow me on my YouTube channel. You should subscribe pale, tufika 100K, yeah? And then follow me on all my social media platforms.
Nakaribia.
Faustine pale, Faustine_Don on IG, on TikTok Faustine Baba T. Yeah, hizo ndio niko active sana. Huko Twitter tunasikia ni kizungu sana, tuwezani.
Huko hatuwezani. Unajua huko ukiandika kitu mbaya hauwezi futa, unless ufute hata hauwezi edit.
Hauwezi futa hiyo unless utoe yote.
So the last thing I want to tell you, Mazi, in case you are a single parent or a single parent, yeah, meaning a girl or a boy, yeah, love that kid, mazi. Take that responsibility because nobody ataipenda mtoto kaa, unaona. And then don't take anything so too serious, yeah. Vitu zingine just pray to God, akupatie inaitwanga wisdom, yeah. Pray for wisdom that you know what is good and what is wrong, yeah. You have your own choice, yeah. And then for anyone who's grieving out there, grief is too deep. But the grief is so different. Not the same way uta grief ni venye mi nita grief, yeah. Not the same way vile uta heal ama kumove on with life ndio vile mi nita, what tunachukuanga time different, unaona. So as for me, that is what I believe in. So don't ever judge somebody when anapitia grief, yeah. Na maze, just help them in case you can't help them, maze, yeah. Some point mi naonanga ile trade inakuanga online, mazee, sometimes inafanya hata unachukia vitu zingine, unasema hata hii social media acha nitoke tu niende.
Wacha tu utoke ikae.
But then una think of ile impact umepatia watu wengine, inasema acha, kwani huyu mtu mmoja ndo atafanya, huyu mtu mmoja atafanya mimi niachane na YouTube?
Na una feel wacha. Ehe. Eh, unasonga na safari.
Ai bana, ai. Watu 56,000 wote, mtu mmoja wewe pekee ufanya ati niache YouTube, eh?
Ah, hiyo ni kitu fiti sana kuona Eh.
So haters wako pale, haters wako, they are there to build you, by the way. Ukiona you are doing so great, haters wako pale wamejaa comment section. Jua you are doing so great, mazee, yeah? So big up to yourself, mazee, and always pray to God, yeah. That is one thing naambia wase. And then always be good. Hakuna kitu mzuri kama just being humble and being good. Mungu analetanga tu baraka on your way. Ever. Mungu hata ukikosa tu food, unapatanga tu msaa amecome through. Sijui umekosa sijui diaper mtoi, mtu amecome through. Sijui ni shoots zimekosekana, unasikianga tu umepigwa simu na mtoto hujai imagine, yeah. So imagine, yeah, don't take vitu zitaenda tu. Mungu hupanga vitu, huwezi jua, eh? Kuna vitu zingine zina happen, but then don't give up, yeah. In life you should not give up, yeah. So just pray to God and everything will just be okay, yeah.
Wonderful. So waambiwa subscribe hapa hivi.
Yep. Umesema hii ni sasa guys, Baba Talisha kwa hapa anamwambia subscribe to Mutuma M'nairobi.
Hiyo jina nataka uisome.
Ameniambia hiyo jina si Mutuma M'nairobi.
Ni Mutuma to Nairobi.
But I did watch your channel and inspiring stories like this, man. So subscribe to this YouTube channel for more like this, yeah. When you elevate one person, maze, hivyo ndo watu support one another, yeah.
Wow.
So I love you guys.
Asante sana. That is Faustine Don, ama pale kwenye YouTube ni MalkiaFaustine. Go and subscribe, support this young man. Ni jamaa ambaye anajituma sana. Actually ni mtu ambaye amekuwa na safari ngumu lakini anajituma kabisa and we are here to support each other. Thank you for watching that emotional story kutoka kwa Faustine. Ni story ambayo pia imenigusa sana and we still continue talking to him. Tutazidi kusaidiana kabisa. And next time, by the way, tunaenda kutembelea Talisha. Tusikie anaendeleaje, sio?
Karibu.
Asante sana. Thank you for watching. Ni Mutuma to Nairobi official YouTube channel. See you on my next video. Bye.